Heri ya mwaka mpya 2019. Bila shaka mwaka umekujia vizuri huko uliko. Naamini kwamba watoto wameshauona mwaka wana SNS. Ama kuna mtu yoyote ambaye anasikiliza sasa hivi show hii bado hajauona mwaka mpya 2019? Naamini wengi sana wamekwisha uona, sisi tumeuona pia. Nashukuru sana kwa support yote ambayo wewe mwana SNS ambao umekuwa ukitupa kwa mwaka wote 2018. Okay, sasa hivi ni mwaka 2019. Tuongee mapya mapya zaidi kuhusiana na mwaka huu, au sio? Lakini kama unavyojua ni kwamba mapenzi yana run dunia. Mapenzi yameingiaje mwaka 2019 katika maisha ya mastaa wetu ambao tumekuwa tukiwazungumzia hapa SNS kwa mwaka mzima, na sasa hivi tumeanza mwaka mpya, mambo yamekwendaje? Lakini nashukuru kwamba mimi pamoja na Baby Sky sisi mambo yamekwenda vizuri. Tumeuingia mwaka 2019 kwa mapenzi yote kama yote, au sio? Nadhani hiyo ndio tafsiri nzuri sana. So tuangalie mapenzi kwa mastaa wengine hapa nchini Tanzania na wengine ambao wana connection na Tanzania yameingiaje kwa mwaka 2019. So kuna wale ambao wameingia mwaka 2019 wakiwa na majeraha, majeruhi hawa wa mapenzi, lakini wapo wameingia kama washindi kwa kuwa mapenzi ni motomoto, na kwa mwaka 2019 the future is bright, inaonekana kabisa mapenzi yatakuwa zaidi ya yale ambayo tumeyashuhudia mwaka 2018. Kwa hiyo nitakuwa nataja randomly na kupiga bla bla mbili tatu kukufurahisha tu katika mwaka huu 2019, siku ya kwanza. Naamini kwamba upo umetulia, you are happy, na vitu kama hivi vitakuongezea furaha ulionayo. Nitakuwa nataja randomly na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na je, huyu mapenzi kwa mwaka 2019 alivyoingia, ameyashinda ama ameingia amejeruhiwa. Hamisa Mobetto huyu basically mwishoni mwishoni hapa mwaka 2018 yalimjeruhi kiasi kutokana na kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Unakumbuka baada ya zile voice note kuvuja, majibu ya Diamond Platnumz kuhusiana na voice note hizo ambazo Hamisa Mobetto alisikika akiongea na yule ambaye alijulikana kama ni mganga kwa ajili ya kuliimarisha penzi lao na pengine iwe ndoa kabisa, lakini ndio hivyo tena, haijawa hivyo, haikuwa riziki yake, mambo yakawa ndo hivyo tena, na akasema nimenawa mkono, huyu mtu nimehangaika naye miaka 10 lakini haoneshi dalili yoyote. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ni kama alikuwa amejeruhiwa hivi, lakini ameuingia mwaka 2019 akiwa kama mshindi, kwa sababu tunafahamu hapo mwishoni mwishoni safari yake ya Marekani iliweza kumfanya aingie katika mikono ya mapenzi mapya ya mcheza basketball aitwaye Josh Adeyeye, ambaye alimbandika pale katika akaunti yake ya Instagram akifurahia huu ndio mwanzo mpya, na anaonekana kwamba ana furaha sana. Na jana tumeweka story kuhusiana na akielezea furaha alionayo sasa hivi kwamba life is better, au sio? Maisha yake ni mazuri sana sasa hivi, yuko happy. Na huyu tunaweza kusema kwamba ameingia mwaka 2019 akiwa ni mshindi katika mahusiano yake, furaha tele. Diamond Platnumz, ex wa Hamisa Mobetto, yeye ameingiaje mwaka 2019? Ameingia kama mshindi vile vile yeye, baada ya kuwa ameachana na wanawake katika maisha yake ambao tumewaongelea sana kwa kuwaunganisha Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Bosslady. Yeye baada ya kuachana na hawa alikaa kwa muda kutulia kidogo, na akawa amejiita single boy kwa muda fulani, lakini sasa hivi ameingia mwaka 2019 kama mshindi akiwa na mapenzi tele kwa mwanamke wa Kenya Tanasha Donna, ambaye kwa sasa naye vile vile anaonekana kuwa ni mwenye furaha kubwa baada ya kumpata mwanaume wa maisha yake. Mapenzi tele kati yao, wanaongozana kama kumbikumbi, kila sehemu wako pamoja, na katika kipindi hiki wamekuwa pamoja kwa kipindi kirefu wakiyajenga mapenzi yao. Na tunafahamu kwamba 2019 mwaka huu ambao tumekwisha uingia mwezi wa pili tarehe 14 siku ya Valentine, Diamond Platnumz amesema kwamba ana kitu atakifanya na chenyewe ni kufunga ndoa, na wengi tunabashiri kwamba kama ikitokea hivyo kwamba akafunga ndoa, basi mwanamke atakayefunga naye ndoa atakuwa ni huyu huyu Tanasha. Lakini kwa wale ambao walisikiliza roundup iliyopita, Jopo Zima, Dr. Chachu, Baby Sky, Godfrey Rugamba aka Fundi Bisho pamoja na Lord Heri, wote walivote wakasema kwamba ni ndoto kwa Diamond Platnumz kumuoa Tanasha Donna, na akasema kwamba Tanasha ajiandae kisaikolojia, kwa sababu she's the next victim. Lakini kwa hakika kabisa ni kwamba Diamond ameingia mwaka 2019 kama mshindi katika masuala ya mapenzi. Zari The Bosslady unaweza ukamtaja kama mshindi ama mtu aliyejeruhiwa. Obvious, huyu ameingia mwaka 2019 kama mwanamke aliyejeruhiwa, kwa sababu kwa mwaka wote 2018 ameonekana kuwa concentrate zaidi katika maisha yake ya familia, kwa maana ya kwamba amekaa kuwa single. Hakuna ushahidi wowote ambao umeonyesha kwamba baada ya kuachana na Diamond Platnumz amepata mwanamume mwingine. Anaonekana kwamba ameconcentrate katika vitu viwili vikubwa. Kwanza kabisa familia yake, watoto watano, anaonekana kuwa responsible mother, lakini vile vile ameconcentrate katika kazi yake kama CEO wa shule wa chuo kikubwa kabisa cha Brooklyn City College, ambapo yeye ndio msimamizi mkuu wa chuo hicho ambacho ameachiwa na aliyekuwa mume wake Ivan Semwanga. Kwa hiyo katika sekta ya familia kazi ni mshindi bila shaka, lakini katika sekta ya mapenzi bila shaka ameingia mwaka 2019 katika state ambayo inamuonesha kwamba amejeruhiwa, japo anaonekana kwamba ana heal hayo majeraha, na yeye mwenyewe amesema kwamba 2019 ni mwaka ambao yupo tayari kwa vitu vipya. Tutegemee pengine mwaka huu 2019 akamtambulisha mpenzi wake mpya. Hicho ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana. Kwa hiyo basically ni kwamba ameingia mwaka 2019 akiwa amejeruhiwa, lakini anautafuta ushindi kuhakikisha kwamba naye ana move on akiwa na furaha tele. Irene Uwoya. Irene Uwoya huyu ameingia mwaka 2019, naweza kusema ni nusu nusu mshindi, lakini pia amejeruhiwa. Na hii ni kutokana na kile ambacho amekuwa akikiandika katika akaunti yake ya Instagram. Na cha hivi karibuni aliandika ujumbe akisema, my next relationship is gonna either lead to marriage or my first murder cause I'm tired. Kwamba uhusiano wangu ujao lazima uingie katika ndoa ama mauaji yangu ya kwanza kwa sababu nimechoka. Hiyo ni sentensi ambayo ina tafsiri nyingi sana, lakini tafsiri ya kwanza kubwa ambayo mimi nilipata baada ya kuona huu ujumbe ni kwamba kwa nini anasema kwamba uhusiano ujao utampeleka katika ndoa? Kwa maana ya kwamba nyuma hakuwa na ndoa, mama ndoa yake ilikuwa haieleweki, namaanisha ndoa na Dogo Janja ambao kiukweli tumekuwa tukitilia shaka kwa kipindi kirefu. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba kutokana na uhusiano wake uliopita ambao tunaofahamu ulikuwa na Dogo Janja, ulikuwa kimiyeyusho kiasi kwamba kama akiingia katika uhusiano mwingine ambao utakuwa na miyeyusho kama hii, basi anaweza akafanya kile ambacho kitakuwa cha kwanza kukifanya ama cha tofauti kukifanya, kuweza hata kumuua huyo mpenzi wake kwa sababu atakuwa miyeyusho. Kwa hiyo obvious, kwa hiki ambacho amekiandika Irene Uwoya ni wazi kwamba ameingia mwaka 2019 akiwa amejeruhiwa. Achilia mbali kile ambacho nakiona kikiposti yuko anakula bata, safari za hapa na pale, lakini kwa hiki ambacho anaendelea kukiandika inaashiria kabisa kwamba mwaka 2019 ameingia akiwa na majeraha yaliyotokana na uhusiano wake uliopita. Wema Sepetu. Wema Sepetu kiukweli bado kuna fumbo sana sasa hivi, lakini hakuna ubishi kwamba mwaka 2019 ameuingia akiwa amejeruhiwa, na hii ni kutokana na uhusiano wake wa muda mfupi na miongoni mwa mahusiano yaliyopingwa kuliko yote aliyowahi kuwa nayo Wema Sepetu, ya kuwa na Patrick ambaye alimuelezea kama future husband. Lakini furaha yake na Patrick ilidumu kwa muda mfupi sana. Kwanza kwa sababu wengi walimpinga, wakasema kwamba huyu jamaa umeingia ni mieyusho, ni tapeli, ni mtu ambaye hafai kuwa na wewe kwa sababu wewe hadhi yako ni kule, alafu yeye huyu jamaa hadhi yake ni chini kabisa. Lakini yakatokea kutokea kuprove what wrong kwamba anampenda, akaposti picha na video ikimuonesha wakibusiana, video ambazo zimesababisha apate kesi ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kumkabili. Na pengine hiyo ndio maana anasema kwamba mwaka 2019 Wema Sepetu ameingia akiwa amejeruhiwa.
Kimapenzi kutokana na experience aliyoipata na Patrick ambaye amemuingiza katika majanga makubwa sana. Na ukimwangalia Wema Sepetu sasa hivi you can see jinsi ambavyo amepungua mwili wake, amekonda. Labda hii ni kuulize wewe mwana SNS, unadhani kwa jinsi ambavyo unamuona Wema Sepetu sasa hivi unapenda muonekano wake alivyopungua ama hupendi? Hebu comment hapo katika sehemu ya comments nijue mtazamo wako kuhusiana na jinsi ambavyo sasa hivi Wema Sepetu yupo. Lakini ni wazi kabisa kwamba Wema Sepetu ameingia mwaka 2019 akiwa na majeraha yanayohusiana na mapenzi. Ben Pol, Ben Pize, huyu jamaa ni the real MVP. Huyu jamaa nadhani katika wote ameingia mwaka 2019 kwa kishindo na akiwa ni mshindi kabisa. This is the real MVP. Uhusiano wake na binti wa Kikenya Anelsa Muigai, ambaye ni binti wa bilionea ambaye ana kiwanda cha bia kiitwacho Keroche. Mama ana mipesa yake yani kama Bakresa hivi, au sio? Lakini yeye binti vile vile mambo yake mazuri, ana maji yake yale mazuri kabisa ambayo yakishua, ana viwanda mbalimbali vikutengeneza tiles na nini. She's loaded. Sasa wamekwenda sasa hivi wako vacation Dubai, na kama ambavyo uliona juzi walikuwa wakihudumiwa na Salt Bae Nusret katika mgahawa wake, kitu ambacho sio rahisi kukipata kwa mtu wa kawaida. Amefanyia hivyo akina Pogba, akina Messi na mastaa wengine wakubwa kabisa. Kwa hiyo bata ambalo anakula Ben Pol pamoja na Nelsa sio la nchi hii. Inaonyesha kabisa kwamba watu hawa wanapendana kwa dhati, na sofa hii ni couple inayoheshimika na inayokubalika sana Kenya pamoja na Tanzania, kwa sababu ni watu ambao wameunganisha hizi nchi mbili, Kenya na Tanzania, na wote wameonekana kuukubali uhusiano huu na wanauelezea kama ni wa kweli sana na unao inspire watu wengi, na wengi mpaka wanaanza kusema kwamba Ben Pol ameanza kubadilika kwa maana ya muonekano, hata shavu limeanza kuonekana usoni kutokana na kuzama katika mahaba mazito na Anelsa, mwanamke ambaye anampa bata kama ambavyo ni nukuu Godfrey Rugambo anasema anapewa bata mpaka anasema Paul. So Ben Pol is the real MVP, ameingia mwaka 2019 akiwa kama mshindi kabisa. Fid Q huu ameingia mwaka 2019 akiwa ni mshindi bila shaka, kwa sababu wajua kwamba amemchumbia mpenzi wake ambaye anamuita Mama Cheusi, inatokana na jina lake Cheusi Dawa. Kwa hiyo amempa jina la utani Mama Cheusi. Amemchumbia hivi karibuni, na hiyo hafla ilihudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo AY na wengine. Kwa hiyo Fidi tunaweza kusema kwamba ameingia mwaka huu 2019 akiwa kama mshindi, na they seem to be happy yeye pamoja na mpenzi wake. Ali Kiba, huyu jamaa hakuna ubishi kwamba 2019 anaingia akiwa kama mshindi kabisa. He's happily married kwa Amina, mtoto wa Kikenya, couple nyingine ambayo imeunganisha Kenya na Tanzania na ambayo inakubalika sana. So kwa Ali Kiba hakuna ubishi kwamba ameingia mwaka 2019 akiwa kama mshindi, ameconcentrate katika ndoa yake. Hatujawahi kusikia skendo yoyote mbaya kuhusiana na Ali tangu afunge ndoa na Amina. They seem to be happily married. So he is basically a winner. Idris Sultan, huyu vipi? Mwaka 2018 ulionekana kuwa na mzuri kwa Idris Sultan kwa sababu alitambulisha kapo yake ya akiwa na Maya Mia. Huyu ni mrembo na makeup artist kutoka Macedonia ambaye amewahi kuishi hapa Dar es Salaam, lakini sasa hivi amehamia Afrika Kusini, na alimtambulisha, na kuna wakati walikuwa wanakula bata pamoja, lakini kuna muda mpaka sasa hivi imepita muda mrefu sana hajawahi kuonekana kuwa naye pamoja tena, na hata Maya hawazungumziani tena, na hii imesababisha maswali mengi sana kama hii kapo kweli bado ipo ama ndo hivyo ilidumu kwa muda mfupi sana. Kingine ambacho natilia mashaka kwamba kama huu uhusiano bado upo ni kwamba Maya Mia hivi karibuni alikwenda vacation Mombasa akiwa pamoja na marafiki zake akiwemo Mwamvita Makamba, na huko walikwenda kula bata kufurahia urafiki wao, lakini Idris Sultan hakuweza kuonekana kuwa pamoja na Maya huko kwa sababu Dar es Salaam na Mombasa ni karibu sana. Kama kweli wangekuwa pamoja, naamini either Idris Sultan angekwenda Mombasa kuungana na Maya Mia, ama Maya Mia angekuja Dar es Salaam one time kuungana na Idris Sultan kama kweli bado ni wapenzi. Kwa hiyo kiukweli naweza kusema kwamba mwaka 2019 kimapenzi, kimahusiano, Idris Sultan kwa dalili hizi anaweza akawa ameingia kama amejeruhiwa, kwa sababu sioni dalili kama haya mapenzi yanaendelea, kama huu uhusiano bado upo. So basically kwa hiki ambacho nakiona, nadhani Idris Sultan ameingia mwaka 2019 akiwa na majeraha. Harmonize mwaka 2018 umekuwa ni mwaka ambao kijana amefanya kazi kwa bidii sana. Sio mtu wa bata, ni mtu wa kazi kwa kwenda mbele. Lakini naweza kusema kwamba mwaka 2019 ameingia kama mshindi licha ya kuwepo migongano ya hapa na pale katika uhusiano wake na Sara, lakini dalili zinaonesha hapa mwishoni mwishoni wao wenyewe wamethibitisha kwamba bado penzi lao bado lina nguvu, licha ya Harmonize kukiri kwamba mpenzi wake Sara ana wivu sio wa nchi hii, ana wivu uliokwenda shule, na akasema kabisa kwamba utaniua mama kutokana na wivu huu. Lakini ndio hivyo tena, mapenzi yao bado yanaendelea kusonga mbele na they seem to be strong. So all the best kwa Harmonize aka Konde Boy. Vanessa Mdee na Jux kwa mwaka 2018 mwishoni mwishoni, wawili hawa wameonesha kuto yaweka public sana mahusiano yao, lakini haimaanishi kwamba hawako pamoja. Wako pamoja bado na mapenzi ni tele kabisa, lakini nadhani wamekubaliana kwamba let's keep it private kidogo, kama ambavyo Tanasha na Diamond walisema, lakini yamewashinda. Wao wameweza kumaintain hiyo. Sasa hivi huwaonioni sana pamoja, japo hivi karibuni walikuwa pamoja katika dina ambayo iliandaliwa, ilisimamiwa, show ilisimamiwa na Flaviana Matata, ambapo walikuwepo yeye, Vanessa, Jux, Chakali, Salama Jabri na wengine kusherekea kukaribisha mwaka 2019, japo haikuwa katika huo mkesha. Nadhani wamekubaliana kwamba this time kila mmoja focus zaidi katika kazi yake na mapenzi yanakuwa zaidi nyuma ya pazia, lakini wote wawili Vanessa pamoja na Jux wameingia mwaka 2019 wakiwa kama washindi. Elizabeth Michael aka Lulu, huyu kiukweli historia yake ya uhusiano na mpenzi wake ambaye sasa hivi ni mchumba wake Majei inatia moyo sana, kwa sababu Majei katika kipindi chote ambacho Lulu amehukumiwa kifungo cha miaka 2, amekaa jela na baadaye akapunguziwa kifungo chake kikawa cha nje. Majei amekuwa amesimama na Lulu katika shida na raha na kumvumilia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo ni haki Lulu kumpa zawadi anayostahili Majei ya kumfanya kuwa mke wake, na hivi karibuni wakawa wamechumbiana na wamevishana pete, na hivyo kinachosubiriwa ni ndoa yao ambayo bila shaka mwaka huu itafanyika, na sidhani kama itavuka mwezi March. Naamini kabisa kwamba mapema iwezekanavyo wawili hao wataingia ndoani. Lakini pia angalia jinsi ambavyo Lulu amepitia kipindi kigumu sana maisha yake kwa muda mrefu sana, tangu tukio la kusababisha kifo cha Kanumba amekuwa akiishi katika maisha magumu sana, na yeye mwenyewe alisema baada ya kifungo hiki kumalizika kwamba amepitia it was hell, amepitia kipindi kigumu mno, na sasa hivi ana kila haki, sababu na anastahili kufurahia maisha sasa hivi na kufurahia maisha na mtu ampendaye. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mwaka 2019 Lulu ameingia akiwa ni mshindi, na Majei ni sababu kubwa ya kupata ushindi wake huo katika mahusiano. Kila laheri pia katika ndoa yao ambayo kama nilivyosema itafanyika hivi karibuni. Najua ungependa niwaongelee wengine wengi, lakini nadhani tungeongea saa nzima na mwisho ingekuboa. Nimeona niwaongelee hao zaidi kwa sababu hawa ni miongoni mwa watu ambao tumewaandika na tumewazungumzia sana mwaka 2018. So the worth hiki ambacho tumewafanyia kuwazungumzia na kuangalia status yao ya kimahaba, kimapenzi kuingia mwaka 2019 ndio hiyo. Wapo walioshinda wameingia kama washindi na wapo walioingia kama waliojeruhiwa. Wewe kuna kapo gani ambao ungependa kuizungumzia hapa ambao tumeisahau, ambao nadhani ilikuwa inastahili pia kuzungumziwa walau kidogo? Wewe pia ni kuachie ufanye uchambuzi wako kwa sababu nakuaminia mwana SNS. Asante sana, nimeona nifanye hivi kuchangamsha mwaka 2019, usiboe, usiingie ukiwa umekuboa sana ama SNS isiboe sana katika kipindi hiki, nikuwekee hiki ili Tuweze kufurahia siku ya kwanza ya mwaka 2019 kwa kipande hiki cha bla bla, au vipi? Tupia comment yako na asante sana kwa mara nyingine tena. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yuko busy na mambo mengine, nasema heri ya mwaka mpya 2019.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.